Hapo tungerudi kidogo hivi. Tungerudi.
Peke yake, oh, bali na wote aliowapenda. Oh, amewekewa taji ya uzima. Oh.
Mimi kwa jina naitwa Eric Bendera, niko hapa kwenye msiba wa jirani yetu George ambaye ni jirani yangu. Tunaishi nyumba zinapakana kama nyumba ya nne kutoka nyumbani kwangu. Msiba umetugusa sana kwa kweli. Huyu ni kijana mtaratibu, mpole, ni askari lakini sio mkorofi, ni mtu ambaye anakaa vizuri na jamii yake. Na imetokea bahati mbaya, ni siku ambayo ni ya sikukuu, tulikuwa tunategemea watu watasherehekea sikukuu. Basi imetokea bahati mbaya, Mungu amemchukua.
Alikuwa ni mtu wa namna gani kwa jamii?
Kwa kweli ni kijana mpole na mtaratibu, na alikuwepo kwa muda akiwa hapa Babati na baadaye alihamishiwa Kiteto. Kwa hiyo alikuwa hakai maeneo haya, lakini familia yake iko hapa na ni mtu ambaye anaitunza familia yake. Kwa sisi majirani tunaona hiyo,
Na wewe ulishawahi kuonana naye?
tumeshaonana kama majirani. Changamoto iliyopo kwa ajali kuwa nyingi ni kwa sababu ya wingi wa magari yaliyoko barabarani. Katika hii miezi ya mwisho wa mwaka magari mengi sana yanaingizwa barabarani ambayo hayana viwango, mengine wanaendesha madereva sio madereva mahiri, na wengine wanatumia vilevi, wengine wana haraka zao wanapapara. Kwa hiyo ndio maana matokeo ya ajali yanatokea kwa wingi katika kipindi cha mwisho wa mwaka. Ingawa pia zipo sababu nyingi ambazo zinasababisha hizo ajali kuwa nyingi. Mambo makuu ambayo serikali inapaswa kuyafanya, la kwanza ni kudhibiti madereva ambao wanapapara. Madereva ambao wanapapara, madereva ambao sio mahiri katika kuendesha magari wanatakiwa wafungiwe leseni. Na kufungiwa leseni sio miezi 6, wafungiwe angalau miaka 5. Mtu anafungiwa leseni miaka 5, anatafuta kazi nyingine, aachane na udereva. Na kitu kingine, barabara zetu ni ndogo sana. Tuna barabara ambazo ni barabara moja tu, ambayo moja inakwenda na kurudi. Sasa tunapata ajali nyingi sana za uso kwa uso ambazo ni mbaya. Kama tungekuwa na barabara ambazo ni mbili, magari yanakwenda upande mmoja na yanayorudi yako upande mwingine, ajali zingekuwa si mbaya sana, zingekuwa ajali za kusukumana tu badala ya hizi ajali za uso kwa uso na ambazo ni mbaya, zinaleta madhara makubwa kwa jamii.
Nashir Selemani Yusuf. Kuhusu kifo cha jirani yetu, nilivyosikia ni kwamba gari ilikuwa iko nyuma, pikipiki ilikuwa mbele, wakawa wamefuatana moja kwa moja wakiwa safari moja. Baadaye gari iliongeza spidi na kumkuta mtu wa pikipiki na kumgonga kwa nyuma. Jirani yetu alikuwa ni mtu mwema, mwenye kuishi na majirani zake vizuri, hana kelele na mtu wala hana ubaguzi na mtu wa aina yoyote. Kwa majirani zake wako salama, akiwa kama askari na akiwa uraiani, akiwa na raia, anashirikiana na raia kama kawaida.
Ya, kumekuwa na ajali nyingi. Je, una wito gani?
Kuhusu ajali zinazotokea barabarani ni kama tunavyosema kwamba madereva wawe makini, wawe na uhakika wa safari zao.
Ndio. Je, wito wako kwa serikali kuhusiana na ajali?
Swala la ajali barabarani, elimu itolewe kwa madereva, hasa kipindi inapotokea kipindi hiki cha sherehe kama hizi za Christmas, unakuta madereva wengi wako kwenye hali ya ulevi. Kwa hiyo inachangia kuwa na ajali nyingi za barabarani kwa ajili ya madereva wakiendesha gari wakiwa kwenye hali ya ulevi.